Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Na mimi nimezaliwa, wakaniambia sisi tumetoka Komoro.
Na miaka mingi iliyopita.
Miaka mingi iliyopita, lakini nimezaliwa hapa hapa.
Umezaliwa hapa. Baba na mama wote kutoka Komoro?
Walitoka Komoro.
Wote.
Yeye mama anasema yeye alizaliwa hapa hapa. Alizaliwa hapa hapa. Kwa hivyo mimi nayo ni raia wa Tanzania.
Raia wa Tanzania. Na wewe ni baba alikuwa mfanyabiashara, alikuwa ni mtu mkulima, mvuvi, alikuwa ni mtu wa serikali, alikuwa
Baba alikuwa yeye ni daktari wa dispensary za mashamba.
daktari.
Wakati ule Waingereza wanatawala, waliweka dispensary katika mashamba
Mashamba karafuu.
kama alifanya Kizimkazi, alipelekwa kwenda kuwa daktari kule, alafu alifanya Mwera, iko sehemu inaitwa Mwera, alafu akafanya na Mfenesini
Mwera. Maeneo ya vijijini huko.
vijijini, ndio alifanya sana vijijini kwa hapo.
Sisi bara tunaita vijijini, huko mkiita mashamba. Aha.
Kama Mfenesini ni maili 11 kutoka hapa mjini Unguja.
Kwenda Mfenesini.
Kwa hivyo pale mimi nimesoma pale vile vile Mfenesini, na darasa la kwanza pale nilikuwa Mfenesini.
Kwa hivyo wewe ni mtoto, ulikuwa mtoto wa afisa wewe wa afya, mzee wa.
Mtu wa
Ulikula mayai, siagi, mikate, mikepaka Blue Band, ukupata tabu sana.
kiasi tu. Alikuwa baba alikuwa ni mtu ambaye hataki kutulea kinini. Alisema msome nini mje mjiendeshe wenyewe, msiishi kwa raha sana. Kwa hivyo ilikuwa sisi ukienda skuli wakati mwingine hata ile pesa ya skuli hamna. Ya? Lakini basi nyumbani ukishakunywa chai unakwenda skuli, hamna pesa ya kutumia, hamna.
Mnakomaa. Mama alikuwa naye ni namna gani? Mama alikuwa mkulima, mfanyabiashara, mama nyumbani?
Mama alikuwa yeye hajabahatika kwenda skuli. Hajabahatika kwenda skuli. Na hiyo baadaye ilileta kidogo matatizo kwetu katika maisha yetu, katika familia, kwa mama ajienda skuli.
Ilikuwaje?
Alitaka talaka mapema. Kwa hivyo sisi tukalelewa na mama mwingine na sio mama yetu mwenyewe.
Mwingine.
Yeye alitaka talaka kwa utashi wake tu, mambo yake huko ambayo kwa hakika alikosea, lakini sasa ndo huna la kufanya. Kawa sisi tukakaa na baba. Sasa baba alipofariki tena tukabidi turudi kwa mama. Kule tukamkuta na baba mwingine na watoto kule mwingine na nini.
Baba mwingine.
Sasa hapo ndio ilianza kidogo changamoto kubwa za nini, unajua mambo ya baba wa kambo, watoto wa mama mmoja tu nini.
Oh.
Tulipata changamoto nyingi sana katika familia.
Ndio. Mlizaliwa wangapi mzee Amiri wewe na ndugu zako kwa baba na mama?
Kwa baba na mama sisi tuko wawili tu.
Wawili tu.
Huyo marehemu kakangu ndo baba mmoja mama mmoja. Yeye ni kaka, mimi ni mdogo.
Ndio.
Na yeye akiitwa Abdul Wahab.
Yeye akiitwa nani huyo kaka? Abdul Wahab.
Abdul Wahab Ali. Abdul Wahab Ali Muhammad. Kwa hakika yeye alikuwa na kipaji zaidi cha kusoma kuliko mimi. Mimi nilikuwa napenda sana niingie katika kucheza michezo, nini, mipira, nini. Yeye alikuwa ndio ana kipaji sana kuliko mimi. Lakini baadaye, baada ya kuona matatizo mengi na nini, akaniambia bora endelea hii mambo ya kusoma na nini na kuandika. Ndo matunda yake ndio haya.
Ndio.
Namshukuru sana yeye. Japo kwa yeye hayupo, lakini yeye alitengeneza msingi, akanifahamisha anza hivi, anza kwa historia ya Zanzibar.
Alitengeneza msingi.
Nikaanza nikaweza kufikia hivi.
Kwa mama mko wangapi?
Kaniongoza sana. Kwa mama
Alipoolewa kule kwa baba mwingine.
kule mpaka sasa hivi kule amepata watoto kama 10.
Watoto 10. Na wewe sasa ni wa 11.
12, sisi wawili na wale 10.
12. 12. Na baba alipata ngapi? Alipooa
Baba yeye alipata kama wanane.
Wanane. Kwa hiyo si haba mwingine.
Kwa mama mwingine.